Wallahi nimepewa kazi hii ya kusimamisha shekhe, nami nachukua nafasi hii na fursa hii ya kusimamisha, nichomekee tu kwamba wanafunzi mpendane kama wanavyopendana mashekhe zenu. Tupendane kwa sababu na mimi ni vile ni muhitimu. Tupendane sana, lakini vile vile tusiwe tumemsoma shekhe mmoja tu, Shekhe Ali, hapana. Tuwasome mashekhe wengi, ndio tutakuwa tumejaa. Unavyoona yeye Shekhe Ali hakusoma kwa Shekhe Taha tu basi, amesoma kwa mashekhe wengi. Watu lazima muwe mna tawanya tawanya elimu yenu kwa mashekhe tofauti tofauti. Karibu shekhe, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Meza kuu hii nitambue yote kwa heshima na taadhima na kwa nafasi zao, lakini maalum shekhe wetu, baraka yetu, mwalimu wetu Sheikh Taha Suleiman Bane, ndugu yangu aliyofanya leo tuko hapa kwenye jambo hili kubwa muhimu. Ama kwa hakika nasaha alizonitaka yeye niseme, naona maneno yote yamenifilisi shekhe hapa ameyasema. Mimi nigusie pointi mbili tatu tu kule kule kwa talabatul ilmi. Kwanza kuelewa ile dhima na uzito mkubwa tuliobeba, lakini la pili, maarifa haya na elimu hii isiishie kwenye upande wazungu wanasema wa academics, kwamba ukiambiwa uzieleze kawaidi za fiqhi unaweza kuzieleza saa hizi mpaka kesho. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, ukaeleza hii ukaeleza hii. Sasa ki academics sawa, lakini lengo kuu pale uziishi, zionekane kwenye maisha yako. Hiyo ndo kazi kubwa muhimu sana. Juzi shekhe, nilikuwa Malaysia, nikakuta wao wamechukua kawaid za fiqhi na namna zinavyotumika kwenye Islamic banking and finance, na ndio hizo hizo ambazo sisi tunasoma, lakini wenzetu wameweza kuziingiza kule na zinatumika. Sasa chochote ulichojifunza kisiishie tu kwenye academics, kwamba unaweza kusimama ukaeleza watu wakasema bwana wewe bwana mashaallah, unaziishi. Tunataraji na ndio utaratibu kwamba na wewe utakuwa umebeba jukumu hili, unasomesha pahala kule uliko, na wewe pia ni shekhe, ni mwalimu. Wazazi wamekukabidhi watoto wao. Tujifunze kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana aliyekuwa mtumishi wa ndani anaeleza kwa alimtumikia Mtume kwa miaka mingapi? 10. Na anaeleza yaliyojiri. Wewe unaweza kuwaruhusu wanafunzi wako na media kama hivi waeleze walivyoishi na wewe kwa miezi 6? Hayo ndio mambo ya muhimu ya kuchukua. Fikiri sana, wale wazazi wamekuamini kukupa watoto wao. Na sisi watu wa maulidi, hata ukisema una maulidi unakwenda Morogoro, wazazi wanasema sawa. Halafu fikiria mzazi yule siku aje kupata habari kwamba wewe aliyokuamini ndo responsible kwa kumharibu mwanawe, anaumia kiasi gani? Unamvunja moyo kiasi gani? Kwa utaratibu huo, hata kwa Mwenyezi Mungu pia hawezi kukuacha salama. Kwa hiyo haya ndio mambo muhimu ya kuyabeba, kwamba tusiishie kwenye academics, lakini tukaziishi, tukayaishi haya tuliyoyasoma, na kule tunakokwenda yatoe manufaa. Watu wa marketing, tutakuja kuzungumza siku nyingine Sheikh, wana kitu wanakiita funnel approach, yaani utaratibu fulani wa kitanuri, linaanza taratibu kidogo kidogo mpaka linakuwa kubwa. Utaona funnel approach ndio ile Mungu kaisema kwenye Qur'ani huku, kazar'in Mpaka mwisho wa aya, ndivyo wewe unavyotakiwa uwe. Yaani kule uliko ambako shekhe hapa anakupa cheti leo unakwenda ukawe hivyo mpaka iwe fastaghladha fastawa ala suqi. Haiwezekani kule ulipo kila siku uko vile vile, ndo kuishi na kufanyia kazi. Shekhe ametuambia hapa kule kutokuelewana kusiwe ugomvi, lakini pia tufahamishane tunapokuwa tumeshindwa kuelewa vizuri. Mmoja katika wanafunzi wa Mwenye Baraka anaitwa Sheikh Muhammad bin Abubakar Bashuaibi, anaishi Uingereza na kule akaendeleza baada ya dini akasoma akawa ni mwanasayansi wa nyuklia Uingereza. Yule bwana alikwenda siku moja kutembelea Baitul Maqdis. Akafika pale kwenye msikiti ule, akafika kwenye jiwe lile. Yule bwana anaoelekeza yule kijana wa Palestina akamwambia, bwana, hapa kuna kauli mbili. Kauli moja ni kuwa Mtume alimfunga Buraka hapa akasimama upande huu, na nyingine alimfunga akasimama upande huu. Sheikh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Yule bwana akaja juu akamwambia bid'a bid'a, Mwenyezi Mungu tu ndo anajua. Sheikh akatabasamu akasema Mwenyezi Mungu kujua sawa, lakini mimi nimemtaja Mtume, si ndo aliyokwenda, anajua alisimama hapa au hapa. Akamwambia hapo tu ndo umenishinda. Kwa hiyo wakati mwingine Sheikh anasema ule ubishi tu kwa tunashindana. Mimi nilialikwa kutoa muhadhara msikiti wa Qiblatain, nafikiri mwaka jana, si mwaka juzi. Nilipokuwa pale mihadhara ya Al-Mundhiri ile, nikazungumza na nikataja mifano ya namna ya kutumia muda vizuri na nini, nikawataja kina Bill Gates, kina nani. Kwa hiyo kuna mtu kumbe nilimuudhi sana, akanisubiri nje huko kwenye gari, akanifuata, akaniambia, bwana, mawaidha yako mazuri sana, lakini kitu kimoja umekosea, unataja makafiri msikitini. Nikamwambia bwana, mimi sijui, lakini naomba nikuulize swali. Wewe Firauni unamuonaje? Anasema kafiri mkubwa. Nikamwambia Mungu kamtaja kwenye Qur'ani. Sasa mimi nilotaja hawa na huyu yupi? Anasema hapo tu ndo umenishinda. Kwa hiyo tuondoe ile kuwa tunashindana, tuwe, wazungu wanasema tuwe objective, kwamba uko tayari kupokea kile ambacho mwenzako kakielewa vizuri kuliko wewe na ukubali. Kwa hiyo kubwa kabisa ambalo mimi nataka nilisemee, nilikuwa na mengi ya kusema na muda hautoshi, tukaishi haya mambo. Muislamu unatakiwa ukiwa pahala kila siku pale mambo, yani watu waongezeke, waongezeke kwenye kujua, waongezeke kwenye kufuata. Sasa huwezi kuwa shekhe uko pale lakini athari yako haionekani. Kule unakokwenda kuna kutambua rasilimali zilizokuzunguka. Lazima ujuane na kiongozi wa serikali pale, ujuane na mkuu wa kituo pale, kwa sababu kuna siku zitakuja kesi kwako. Wale polisi ukiamua wewe, kwa sababu hawakujui, watakwambia mbona umeingilia. Lakini mkijuana mkafahamiana, hata wewe unaweza kwenda kuambia wana watu wangu wakija kuswali alfajiri wanakabwa sana mtaa huu, mtashirikiana. Au unatatua ugomvi wakija, kwa sababu na wewe hawakujui, na wewe pia unapigwa mitama mpaka baadaye, bwana huyu shehe wetu sasa mbona hamkutuambia? Kwa hiyo wewe uliopo hakikisha unazijua rasilimali zilizokuzunguka. Hata msikitini kwako lazima kutakuwa na muhasibu, kutakuwa na mtu anajua mambo ya utawala. Wote hao lazima uwajue, uwatumie kwa ajili ya kuboresha kazi yako. Tutakuwa tumefanya vizuri sana. Mungu ajalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.